Ni siku nyingine tena ambapo ligi kuu ya NBC siku ya leo inataraji kufanyika hapa ndani ya mkoa wa Mbeya. Tupo katika wilaya ya Mbarali, uwanja wa Highland Estate. Hapa nyuma ni nje ya uwanja ambapo shughuli mbalimbali zinaendelea, na mbele yangu niko na mmoja ya viongozi ambaye yeye atatueleza faida za wadau wa mchezo wa mpira wa miguu na wanambeya kwa ujumla kuchangia damu, ambaye siku ya leo atakwenda kutueleza na nini hasa ambacho kinaendelea katika banda hili. Ambatana nasi. Bwana mkubwa, habari?
Njema njema, habari ya kazi?
Salama kabisa. Hebu tuambie sasa, kwa nini mmeamua siku ya leo huduma hii ya uchangiaji wa damu salama ifanyike nje ya uwanja hapa?
Kwanza awali ya yote ni kuweza kusogeza huduma kwa wananchi, wananchi waweze kujitokeza na kupata fursa ya kuwa wachangiaji wa damu ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wote ambao ni wahitaji wa damu wanaweza kupata huduma hii ya damu salama. Kikubwa ninaweza kutoa neno langu la shukrani kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, hususan kwa wilaya hii ya Mbarali kwa namna ambavyo wameendelea kutuunga mkono kwa kujitokeza na kuwa wachangiaji wa damu. Hakika ni jambo jema, ni jambo jema kwa wale wenzetu wote ambao wanataraji au ni wahitaji wa matumizi haya ya tiba damu, kwa sababu kama tunavyoelewa, pamoja na sayansi na teknolojia ambayo hivi sasa dunia tunaishi, dunia tunaiendea, bado hatujaweza kuwa na kiwanda cha kutengeneza damu, bali kiwanda pekee ni mimi pamoja na wewe kuweza kujitokeza na kuwa wachangiaji wa damu. Hivyo tunatoa rai kwa wananchi wote ambao wako maeneo haya katika viunga hivi vya wanaita nini estate, Highland Estate, waweze kujitokeza katika banda letu la damu salama kabla ya kuingia uwanjani, basi waweze kuja hapa na kujitolea damu na hatimaye kuendelea kuangalia burudani ya Ihefu na Simba Sports Club.
Highland Estate. Mtaalamu, kabla hujatukumbusha sifa za mchangia damu ni zipi, tueleze mwitikio upo vipi? Kwanza anza na sifa za mchangia damu, lakini pili utueleze mwitikio upo vipi kwa wanambeya na wanambarali kwa ujumla.
Mwitikio ni mkubwa kama unavyoona huku mbele yetu au nyuma yetu, zoezi linaendelea, wananchi wanajitokeza mmoja mmoja kwa ajili ya kuweza kuwa wachangiaji wa damu. Lakini baada ya kuona sasa mwitikio, ni bora sasa nikajielekeza kwenye sifa za mchangiaji wa damu. Sifa ya kwanza ya mchangiaji wa damu, mtu yeyote ambaye anahitaji kuchangia damu lazima awe ana afya njema kwa siku husika, lakini awe na uzito kuanzia kilogramu 50 na kuendelea, asiwe na magonjwa ya kudumu kama vile kifafa, kifua kikuu, vidonda vya tumbo, ukimwi, homa ya ini, aina B na C, lakini pia awe na sifa njema, na huyo ndio anayefaa kuweza kuwa mchangiaji wa damu. Mtu yeyote anaweza kuwa mchangiaji wa damu, hasa wa kike pamoja na wa kiume. Umri ni kuanzia miaka 18 hadi miaka 65. Tunawakaribisha wote, ikiwemo na wewe pia ndugu mtangazaji.
Asante sana bwana, kama ulivyomsikia mtaalamu hapa anajaribu kuzungumza. Hili ni banda ambapo ukifika hapa nje ya uwanja wa Highland Estate basi huduma hii inapatikana, na mtaalamu amesema hakuna kiwanda chochote ambacho kinatengeneza damu wala hakuna kitu chochote ambacho ni mbadala wa damu zaidi ya mimi na wewe kuamua kujitolea damu zetu. Basi kutoka katika uwanja huu mnakaribishwa sana wadau wa michezo, wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla. Tunaamini kabisa unachangia damu leo inaweza ikakusaidia siku ya kesho, na kama ambavyo mtaalamu ameongea kwamba damu inakwenda kuokoa maisha ya watoto wenye umri chini ya miaka 5, vifo vya wakina mama wajawazito wakati wanajifungua, lakini pia vya wagonjwa na majeruhi mbalimbali waliopo hospitalini na majumbani. Hakikisha unachangia damu, unaokoa maisha. Ndipo tunaingia uwanjani kushabikia ama kutazama mchezo wa siku ya leo kati ya Ihefu dhidi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.